Wapenzi watazamaji, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Kuna utafiti ambao umeweza kutolewa kwamba chama cha Rigathi Gachagua cha DCP kimeweza kushinda nguvu chama cha William Ruto katika eneo bunge la Olkalou, mahala ambapo uchaguzi utaandaliwa ama ukipenda by election itaandaliwa Julai tarehe 16. Na kitendo hichi kimeweza kukasirisha serikali sana, na nielewa. Sasa angalia hapa, Mizani Africa ikatoa kitu ambacho kinaitwa opinion poll, jinsi ambavyo wananchi wameweza kujipanga upande wa Olkalou, na jinsi ambavyo unaona hapo DCP yake Rigathi Gachagua, chama kipya kabisa ambacho kinaelekea kumaliza mwaka, kikapata asilimia 51.8. Ukikuja UDA ikapata asilimia 19.1, Jubilee ikapata asilimia 6, ODM Linda Mwananchi ikapata asilimia 4, Wiper ikapata asilimia 1 na kuendelea chini. Alafu kutoka hapo wakaweza kutoa opinion poll jinsi ambavyo wananchi wanataka kuja kupiga kura upande wa Olkalou. Mnaelewa uchaguzi utafanyika, uchaguzi mdogo ili kuweza kujaza pengo ambalo liliachwa na mbunge Kiarao ambaye aliweza kuaga dunia. Na vyama ni vingi, watu 9 tayari wamekuwa cleared kuja kugombea kiti hicho including chama cha DCP, UDA, Jubilee, PLP na vingine. Lakini vyama ni viwili ambavyo vitakuja kutifuana, chama cha Rigathi Gachagua cha DCP na chama chake William Ruto cha UDA. DCP wako na mtu ambaye anaitwa Samuel, yani DCP wako na mtu ambaye anaitwa Sami Ng'otho, alafu UDA wako na mtu ambaye anaitwa Samuel Mchina. Alafu jinsi ambavyo unaona hapo, Mizani Africa imeweza kuonyesha kwamba Samuel, iwapo uchaguzi ungeandaliwa leo, Samuel angepata asilimia, Samuel ama Sami Ng'otho angepata 61.4 kutoka DCP, alafu UDA candidate angepata 18%. Kisha kutoka PLP chake Martha Karua Martin Wambugu angepata asilimia 6, alafu Wilson Kigwa wa Jubilee Party angepata asilimia 2.1. Mimi ninashangaa mbona PLP na Jubilee ambavyo viko upinzani vinaamua kutoa candidate kipindi badala wangemsupport candidate wa DCP. Hii asilimia 6 ya PLP na asilimia 2 ya Jubilee zingeunganishwa pamoja zikuwe asilimia 6.9, kisha ziongezwe pale juu zake Sami Ng'otho, Ng'otho aende mbele na kitu ambacho kinaitwa asilimia kubwa. Sasa mtazamaji wangu, hii opinion poll ambayo imeweza kutolewa kwamba chama chake Rigathi Gachagua cha DCP kimeshinda nguvu chama chake William Ruto, na candidate wa DCP Bwana Sam Ng'otho angeibuka mshindi. Kitendo hichi kimeweza kukasirisha serikali mpaka nimeona seneta wa kaunti ya Nandi ambaye anaitwa Samson Cherargei amekuja akianza kugombana. Unajua, unaweza ukaona mtu ambaye akona uchungu, mbona Rigathi Gachagua anaendelea kuzungumziwa kipindi ambapo alikuwa impeached. Ameanza kusema kwamba oh, chama cha Rigathi Gachagua ni briefcase party. Alafu wameona kwamba upande wa Mlima Kenya chama cha DCP chake Rigathi Gachagua ndicho kinavuma. Wamesema kwamba they are going to sponsor candidates in DCP, yaani watatoa watu wao wawapeleke DCP eti wakishinda viti warudi kwa serikali. How is he sure that William Ruto will be re-elected come 2027?
It is laughable because I just saw the former deputy president, impeached deputy president, just chatted in quietly like a mchawi.
You know, he was chased away in London. In fact, he had told us he's going to raise 2 billion. But I'm told he raised only 2 million Kenya shillings, or was it 1.5 million shillings? Because the Kenyans in London knew that this is a political conman, and they will not allow him to raise any money. So I want to warn the aspirants under DCP that DCP is the highest auctioning house. Even I've seen some of the Kitungatis like from Kirinyaga, Murango. I've seen Karungo Thang'wa, the likes of Methu. All of them, they will have to buy the ticket. That ticket has been sold to the highest bidder. And as a government, Mount Kenya is a stronghold of UDA. We will not allow anybody or some individuals to masquerade. We are going to have our candidates in UDA and also in DCP, but they sing UDA at night. So we don't, and we know the neighboring. I was in Murang'a, I was the neighboring to Murang'a here in Kirinyaga. We have some women there. We must ensure we win. We must have people who are friendly. And after election, they'll come back home. They'll come back. So when I see people singing Kitungatis, like my friend from that region, following DCP, some of them want to be governors, some of them, I'm telling him, now that former impeached deputy president has failed to raise 2 billion in London, or was it 1 billion? They'll have to buy party tickets from DCP. Ole wao, because they will have to buy, because some of us have intelligence that the people who are funding will be given the party tickets by DCP. And that is why he was shy today. I saw him trying to castigate the president and the government, yet he is not telling the country that he raised 1.5 million against 1 billion that he had gone to raise.
Unajua walifikiri kwamba wakimuondoa Rigathi Gachagua madarakani eti atasahaulika chini ya wiki moja. Ona sasa ameanza kuwapeleka mbio mpaka imebidi serikali kuja kuuza vitisho na kuua wananchi imani. Wacha nikwambie, hakuna mbunge mwenye atachaguliwa kutoka DCP kisha ahame aingie UDA. Haiwezekani. What they are trying to do, they are trying kuua wananchi moyo kwamba hata mkichagua kiongozi wa DCP ataingia kwa serikali. That is what now Samson Cherargei is doing. But ladies and gentlemen, I'm told this opinion poll haikuweza kuendana na serikali vizuri sana. Wamekasirika sana. Eti itawezekanaje serikali ambayo iko na kila kitu, tukikuja pesa, wao ndio wameshika sijui ni keki ya taifa kugawa maendeleo. Itawezekanaje candidate wao anapata asilimia 18 kipindi ambapo candidate wa DCP anapata asilimia 61.4? Lakini kuna kitu ambacho hii serikali haijui. The pain ambayo wananchi kwa ground wanahisi kutokana na ongezeko ya bei ya mafuta, hiyo pain imeweza kuwaumiza wananchi, na hiyo pain imeweza kufanya wananchi kuona kwamba hii serikali hapana, hawataweza kuichagua tena, na hata imefanya wananchi wameanza kusema kwamba anybody mwenye anatetea serikali huyo ni adui yao. Ladies and gentlemen, let me tell you, 2027 it's going to be hectic. Number 2, betrayal. Usaliti ambao wananchi wameweza kupewa na hii serikali ndio imefanya hata hii serikali imeweza kupoteza umaarufu, popularity kwa ground, kitu ambacho kimefanya Rigathi Gachagua anaonekana sasa yeye ndio kusema. Hawataki kuamini hilo. Hawataki kuamini hilo, kitu ambacho wanaona tu ni Gachagua eti yeye ni mkabila, wanaona Gachagua yeye kila kitu. Number 3, kitu kingine ambacho kimechochea ni semi za ukabila ambazo zinatolewa na viongozi ambao wako kwa hii serikali. Zile semi za ukabila zimechochea wananchi mpaka kutokuwa na imani na hii serikali. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Uchaguzi huu wa Olkalou utakuwa wa kufa kupona. Rigathi Gachagua anataka kuhakikisha kujua kwamba chama chake tayari kimependwa eneo la Mlima Kenya, na William Ruto anapigania angalau aweze kueneza kitu ambacho kinaitwa perception kwamba bado atakana kwamba aliweza kuimpeach Rigathi Gachagua kutoka chama cha ama kutoka kwa cheo cha unaibu rais, eti bado anapendwa na wanamlima Kenya. So sijui wazo lako ni lipi?
Umesikia Samson Cherargei akisema kwamba Mount Kenya ni ngome ya William Ruto. Ni kweli? Sema nasi hapa chini tafadhali.